Viongozi wa chama ingine na conduct ile mimi niliona haikuwa mzuri, although I am comfortable myself with anything, lakini conduct hiyo haikuwa mzuri. Ile wakati tunaingia hapa, we want to have a peaceful election. You know, we are not allergic to all manner of things they are doing. We are also capable. Lakini hapa sisi kama chama tuliamua as a party tunaingia kwa hii contest na msimamo mmoja ya kuomba kura ya amani. Kampeni iwe ya amani, kura ikuwe ya amani, tupate mshindi. Niko na hakika tukifanya hivyo Mama Phanice atapata ushindi. Na sisi pia tuko na hakika, hatutaki kuingia, hatutaki hata kidogo kuingia kwa vita ya Wetangula na Majimbo. Vita yao ya hapo vile wanajuana, sisi hatutaki kuingia ndani. Kitu sisi tunaomba kura ya amani kwa Phanice wa DAP. Wacha hawa wapigane vita yao, lakini sisi tuombe nini? Hiyo tu ndio sisi tunataka. Na huyu ni mama. Mama atakuwa anasaidia kuleta amani katika hii ward. Ward hii ime experience shida mingi. You know, from those utterances you have heard. We have just formally protested to the IEBC about those utterances ya mipini, sijui na mawe, na pesa na kupiga watu, which, you know, is very undesirable wakati kama huu, ati mtu anatisha mwingine. Those days watu walikuwa wanapigana, sisi tulipigana na Moi na KANU, ziliisha because what we were fighting for ilikuwa achieved, to expand the democratic space in this country, which we have done. We have a new constitution, we have multi-party. We are just supposed to be to obey the law, to comply with the laws of our country. Kwa yangu leo, kwa niaba ya kiongozi wa chama chetu, kwa niaba ya chama, tuko na Secretary General atasisitiza, but leo kwa niaba ya chama tunataka kueleza jamii ya Chwele Kabuchai, tunataka kutembea na wao, tunataka wakubali mabadiliko. Lazima ukombozi wa Bungoma itaanzia hapa chini mashinani, na ndio tufanye hivyo, tupatie huyu mama wa DAP kura.
Haya maneno tunasikia sijui mipini, sijui nini, sijui nini. Kwa Kiingereza, such things happen in failed states led by despots. That's when such things happen. Ati mipini, kupiga watu wakupigie kura hiyo, that's primitive. It happens in failed states under despots. If Chwele Kabuchai is under despotic leadership, this election is going to prove it. Na tumeeleza wale wasimamizi wa IEBC kuwa wawe waangalifu, wawe waangalifu zaidi, kwa sababu ile kura ilipita ya 2022, watu walimaliza hiyo kura na wakakasirika sana. Wakati tunaenda kwa by election ya Senate, voter turnout ikawa 22%. Watu walikataa kupiga kura, kumaanisha walikuwa wamekosa imani kwa IEBC. So tumeeleza afisa wa IEBC tutasaidiana nao ili imani kwa IEBC irudi kwa wananchi, wawe na imani na IEBC na wajitokeze kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11, kura yote ya MCA Chwele Kabuchai iwe kwa Mama Phanice. Tumekuwa na siku mrefu mrefu, tumeanza.
DAP.
Mwamko mpya.
Mwamko mpya.
Engwe yefwe.
Asante. Nimeshukuru kwa yale yote imefanyika siku ya leo. Nimeshukuru kabisa kwa viongozi wangu wote pamoja na chama kwa jumla, marafiki wote nimewashukuru kwa sababu mmeacha kazi zenyu kukuja kunizindikisha kwa siku za mbio kama hizi. Sina neno mingi, mimi ni shukurani tu kwa viongozi wangu kwa sababu walinishika mkono na mpaka saa hizi IEBC wameniconfirm. Niko tayari kuingia mashinani, nifanye kazi, nikimbie mbio kwa wananchi, wanipe kura na nifanye kazi kwa bidii kama mama. Na ukiingia kwa ile karatasi ile tumepewa, mimi ndio namba 1 kama mama. Na mkiingia pale kwa police station, angalia tu namba ya kwanza tu, angalia ile nini ya kwanza tu.
Ni mama tu engwe eliwo busa, mana mayi aliwo busa, omukhana omumiliyu busa nga nendindindi. Samumba kimilimo nacha nabakholela.